Now, a section of Mijikenda Kaya elders have come out strongly opposed to the appointment of former Minister Ali Chirau Mwakwere as a spokesperson for the Mijikenda community and the coast in general. The elders claim that proper consultations were not conducted and key cultural steps were indeed ignored.
The installation of Ali Chirau Mwakwere as the Mijikenda spokesperson has ignited a storm along the Kenyan coast. The former cabinet minister was enthroned in Vishakani, an event that a section of Kaya elders has condemned and vowed not to recognize.
Yale mambo yalifanyika, si tunapinga kama viongozi wa kijamii. Kwanza hatukuhusishwa, pili hakufuata ule utaratibu wa kuteuliwa kama kiongozi hapa Pwani.
Wa Mijikenda huwa hatuna certificate za kuapisha anayetuwakilisha, bali huwa ni wazee wanakaa, wazee 9 wanachagua kiongozi mmoja ndo anawakilisha wa Mijikenda ama hata wapwani wote.
Led by Kaya Elders Coordinator Sumanzai, the elders have maintained that the appointment of Mwakwere is unlawful and unrecognizable by the wider Mijikenda community.
Yule bado tunamtambua kama msemaji wa Wadigo, lakini si msemaji wa Mijikenda. Kufikia saa hizi tunataka mtu ambaye atakuwa amepewa nafasi ya kuwa yeye awe kiongozi wa Mijikenda, hasa awe msemaji au ngazi yote ya juu, ni awe amepata mamlaka ya kiserikali.
Sisi wazee wa Makaya, sisi hatuna chama. Shughuli iliyofanyika jana ilikuwa ni chama cha Umwengawehu Association.
Si masuala ya umoja wa Mijikenda, ilikuwa ni masuala ya kisiasa. Msimu wa siasa uko karibu, wamekuja na mbinu mpya wauze Mijikenda, na jana ilidhihirika kwamba nilikuwa ni mbinu ya kuuza Mijikenda.
The elders have given Mwakwere 14 days to apologize to the Mijikenda elders or else face sanctions. The group maintains that the enthronement of the former minister was a ploy to peddle the Mijikenda vote to the highest bidder. Michael Mondiga for Sunday Express.